Mkopo kutoka kwa serikali, miaka 5 hawalipi chochote, na ulipi chochote mpaka upate kazi. Na sasa tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu, kuanzia watoto mpaka watu wazima wote. Tunataka kumaliza ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kijinsia. Tunataka Wakenya wawe kitu kimoja. Sasa nataka mnisikize vizuri. Nataka kupatia nyinyi hadithi nyingine. Lakini kabla sijaenda pale, vijana wetu wengi wengine wanafanya kazi ya jua kali, ama sivyo? Wengine ni bodaboda, ama sivyo? Hiyo ni kazi ambayo inapatia wewe riziki kila siku, sivyo? Lakini ukianza iwe pale ni mwanzo, unaanza pale, lakini unajua unaelekea wapi. Unaeleza sawa? Jua kali ni pale umeanza, lakini hiyo si mwisho yako. Hata bodaboda umeanza, lakini sio nini. Nataka kupatia nyinyi hadithi ya mtu naitwa Bwana Hilton. Hilton ni Myahudi. Mnaona Hilton Hotel Nairobi, si mnaona? Si mnaona? Ukienda huko Cairo iko Hilton Hotel. Ukienda London iko Hilton Hotel. New York iko Hilton Hotel. Johannesburg iko. Lakini Bwana Hilton alianza namna gani? Bwana Hilton alianza kama mtu ambaye alikuwa anafagia viatu. Alikuwa anafagia viatu. Hiyo viatu akafagia, akafagia. Ilikuwa mtu naelewa vizuri. Basi kutoka hapo akaanza kwa kioski. Kioski ya kuuza chai na mandazi. Hiyo kioski ikazaa kioski nyingine. Hiyo kioski ikazaa nyingine tena. Baadaye sasa akauza hizo kioski, akajenga hoteli. Magawa. Akaenda majaa pale ambayo yeye anauza chai na mandazi na mahamri, watu wanakula. Akaanza tena vingine, hoteli magawa ingine na magawa ingine. Baadaye akauza hizi zote, akaanza sasa hoteli. Iko sasa mahali ya kukula na mahali ya kulala. Iko na lodging vile vile ndani yake. Na hiyo hoteli ikazaa ingine, ikazaa ingine, ikazaa ingine, mpaka imekuwa sasa Hilton International. Ukienda Tokyo iko Hilton. Ukienda Berlin iko Hilton. Ukienda London iko Hilton. Ukienda Cairo iko Hilton. Nairobi iko Hilton. Sawa sawa. Miongoni wenu hapa wa jua kali, wale wa bodaboda, mnaweza kuwa kama Bwana Hilton, ama sivyo? Sivyo? Lakini hamwezi kuwa Bwana Hilton kama mtu anakupatia wewe ni mkokoteni au wheelbarrow. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Wangapi miongoni mwenu mnataka kuwa kama Bwana Hilton? Nione kwa mkono. Inawezekana. Na hiyo ndio sababu tumeleta BBI, ili watu wetu waweze kupata njia ya kutengeneza mali, watajirike, vijana wapewe fursa ya kutengeneza mali. Sawa sawa? Sawa sawa? Sisi tumesema tunataka vile vile kuona kama hakuna mapigano. Kama kuna uchaguzi, hakuna mapigano. Hakuna tear gas. Hakuna tear gas. Hatutakuwa tumesema Baby Pendo Ikakuwa ni mwisho, hakuna ingine tena katika uchaguzi ingine zijazo. Tutafanya uchaguzi, matokeo yatakuwa ni sawa na watu wataridhika, watu watasalimiana. Sawa sawa. Leo ni yako, kesho ni yangu. Sawa sawa. Hiyo ni ingine tulisema. Tukasema tunataka kumaliza ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma katika taifa letu, ambaye mtu sasa anaingia ni membamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe, anakuwa kama ile kupe ambaye amesafyonza damu ya ng'ombe, sasa amefura. Sawa sawa sawa. Haya yote ni maneno tuliongea na ndugu yangu na tukakubaliana. Tukasema tunataka kurudi pale ambayo tulianza kama taifa mwaka wa 63, wakati ambaye parapanda ililia, bendera ya mbaberu ikashushwa chini na yetu ikapanda juu, na mzee Kenyatta akasema harambee, na Jaramogi alikuwa kando yake namna hii. Kenyatta na Jaramogi walikuwa kama chanda na pete. Hapa Kenyatta alipokuja hapa mara ya kwanza baada ya kutoka gerezani, alilakiwa huko Awasi, akapita Ahero, akaingia Kisumu pale na Nyamasaria. Ndio Makasembo alikuwa anaongoza Urukuwarga Gutu Osimradi makomi na ngau Kisumu Masira Kisumu Pine Lich, Kisumu Pine Lich, Pine Lich, Pine Lich. Kaja moronjo Kisumu ne lich ahinya. Ka Jaramogi otelone Makasembo te mar ringo nyime ka gidonjo Kisumu ka to mtoka ne riembo ng'ama iluongo ni Ochieng' Mengo ema ne dereva. Iwinjo? Kisumu notimo remo. Piny lich mak ber beri. Mane giwacho ni msungu nyaka dhi. Wadwa riembo msungu mondo odog thurgi, mondo wabed gi loch mar jarateng', mondo wakedi gi wasikwa mang'eny madongo. Mokwongo en dhier, fuwo gi tuoche. Iwinja? Kanyo yawuoyi ne nitie kanyo tuge wadgo gonyo. Pod Nyamori. Ochola achola wuod nyamin Obuolo. Jako wadga Kech. Iwinjo? Oguta Kadu. Obong'o Bwao. Arwenyo Kung'a. Abor Rono. Kane giwero Jaramogi. Ne giwero Jaramogi, winja? Ikonyowa kedo wager Kenya. Makasembo ikonyowa kedo mondo wager Kenya. E mondo watiek tuoche gi dhier ma pod nitie. Oruko ikonyowa kedo mondo wager Kenya. Wakonyi kedo wager Kenya. Oginga Odinga wakonyi kedo mondo wager Kenya. E mondo watiek tuoche gi dhier ma pod nitie. Ajuma wakonyi kedo mondo wager Kenya. Joy! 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 Emomiyo kucha kuma ne wachake cha ema wadwa dokie. Nawinjo winjo Uhuru ni waseigore nyagore kodi, waseyware kodi, to koro wawe maka. Koro chung' kacha kar Jomo, tachung' koni kar Ajuma Jaramogi. To wamosre kodi e nyim jo Kenya.
Mondo waduok Kenya kuma ne Jaramogi gi Jomo ochake. Jothurwa uyie? Jothurwa uyie? Jomoyie noting'na badgi. Omiyo wach ma wacho ni ok en tugo ma nyithindo, ok en tugo ma jomoko kia ikawo ni ting'o, kia ni tero, kia kure kure dhi miyo pesa e sengni. Ok wadwar gima kamano. Ok wadwar andhoke thurwa ka. Jothurwa winja? Jothurwa winja? Sani ok en tugo ma jomoko iting'o kia gang'o kitero kuonde moko ni dhi miyo.
Well, that's ODM leader Raila Odinga at the Jaramogi Oginga Odinga Recreational Center in Kisumu, where he is accompanying President Uhuru Kenyatta in launching various development projects in that particular county. And earlier on, he met